Atukuzwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Mungu chini ya jua. Ninamshukuru Mfalme Zumaridi kwa kunipa nafasi ya kuweza kuwepo tena mbele yenu watumishi wa Mungu na ndugu wote watazamaji. Kwa majina yangu ninaitwa Janeti Mabinga Zumaridi. Ninamshukuru sana baba yangu Mfalme Zumaridi kunipa hata kibali kuweza kuufikisha ujumbe huu mbele yenu, ambao nilipata neema kutoka kwa Mfalme Zumaridi ya kuweza kuongea na Mungu Baba. Ndugu watazamaji na ndugu wasikilizaji, ilikuwa ni siku ya Jumatatu kuamkia Jumanne, yani tarehe 8 kuamkia tarehe 9 mwezi wa 8 2022. Usiku huo, watumishi wa Mungu, ndugu watazamaji, nilikuwa nimemaliza kujitakasa, ndipo nilipoweza kulala. Lakini wakati nimelala, watumishi wa Mungu, nilikuwa nikitafakari sana juu ya kazi ya Mungu. Watumishi wa Mungu, moja kwa moja, wakati nikiwa kwenye hali ya kutafakari, nikiwa nikitafuta usingizi, nilijikuta kama nimekwisha ingia usingizini, lakini wakati huo nimejikuta hivyo tayari nilikuwa nimeshatoka mwilini, yani nimeingia rohoni. Watumishi wa Mungu, wakati nimeingia rohoni, moja kwa moja niliweza kumuona mtumishi wa Mungu ambaye ni mama wa Mfalme Zumaridi. Aliweza kupita mpaka eneo ambalo nilikuwa nimelala. Nilichoweza kukiona, nilimuona mama wa Mfalme Zumaridi akifungua mlango na kuingia. Lakini wakati akiingia aliweza kunishika mkono. Alivyonishika mkono, sikusikia jambo lolote aliloweza kuzungumza kwangu. Moja kwa moja niliweza kujikuta niko katika eneo alilokuwa akiombea mama wa Mfalme Zumaridi mzazi. Nilivyofika ndani ya lile eneo, nilimuona mama wa Mfalme Zumaridi akiwa amezungukwa na watakatifu. Niliweza kupata neema ya kuweza kuwatambua wale watakatifu. Yaani nikiwa ndani ya maono nilipata utambuzi wa kwamba wale watakatifu walikuwa ni Mariamu mama wa Yesu pamoja na Magdalena, yani Mariamu Magdalena pamoja na Mamajusi walikuwa wamemzunguka mama wa Mfalme Zumaridi. Wakati ule wamemzunguka, nikawa nikiona sasa, yani kulikuwa na nguvu kubwa iliyokuwa imemzunguka mama wa Mfalme Zumaridi. Niliona utukufu mkubwa sana eneo lile, lakini wakati naendelea kuangalia utukufu ule na wale watakatifu walikuwa wameweza kumzunguka. Moja kwa moja niliweza kutambulishwa yule Mariamu aliweza kumsogelea kwa ukaribu sana mama wa Mfalme Zumaridi. Alivyoweza kumsogelea, alimwambia kwamba sisi tumekuja hapa, tumetumwa na Mungu kuja kukufariji na kukuambia maneno haya. Ndugu watazamaji, yale maneno nikawa nikisikiliza sasa anaongea nini Mariamu, yani mama wa Yesu, mbele ya mama wa Mfalme Zumaridi. Alimwambia kwamba mimi niliweza kuzaa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni Kristo. Wakati nilipomzaa Kristo, Mungu Baba aliweza kumchagua Kristo kuwa afanyike ni mtumishi wake hapa duniani. Yaani wakati sasa anaongea hayo maneno, akasema kwamba Mungu Baba alimchagua Kristo aweze kuwa mtumishi wake hapa duniani. Wakati akitumika Kristo, alipitia majaribu mengi sana, alipitia vikwazo vingi sana, alipitia kukataliwa kwingi sana, mpaka mimi mama wa Kristo nilipata maumivu makubwa sana ndani ya roho yangu kwa yale mapito aliyokuwa akiyapitia mwanangu Kristo duniani hapa wakati akifanya kazi ya Mungu. Niko hapa kwa ajili ya kukutia moyo na kukutia nguvu. Wewe umezaa kiumbe cha ajabu sana kuliko mwanamke wa aina yoyote hapa duniani. Hata mimi Mariamu nilimzaa Kristo, lakini Kristo hakuwa kiumbe cha ajabu kama wewe mwanamke uliyeweza kuzaa kiumbe cha ajabu. Watumishi wa Mungu na ndugu watazamaji, Mariamu aliongea vitu vikubwa sana na vingi mbele ya mama wa Mfalme Zumaridi.
Akamwambia kwamba hata leo wanadamu ninawashangaa sana wanaoweza kunitukuza mimi. Laiti wangejua, wangeweza kukuheshimu wewe na kukutukuza kwa sababu umezaa mkombozi wao hapa duniani. Sifa na utukufu vya kuweza kubeba kiumbe cha ajabu, kiumbe ambacho hakijawahi kuonekana. Kwa hiyo ninakuomba, ninakusihi sana, usifadhaike wala usiumie. Wakati huo, ndugu watazamaji, naonyeshwa Mariamu akiongea maneno hayo. Wakati huo nilikuwa nikionyeshwa mama wa mfalme Zumaridi katika mwili, yani nilikuwa naonyeshwa mwili wake umepungua, yani ni kama amekonda. Ndiyo mtazamo ambao niliweza kuuona. Kwa hiyo Mariamu alikuwa akimwambia kwamba usifadhaike wala usiumie, maana wewe umezaa kiumbe cha tofauti sana. Hakuna mwanadamu aliyoko hapa duniani na mwanadamu ambaye yuko katika ufalme wa Mungu Baba mwenye historia aliyeweza kuzaa kiumbe cha ajabu kama ulivyoweza kumzaa wewe Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi ni kiumbe cha Mungu ambacho kina ukuu wa Mungu na kina matendo makubwa ya Mungu. Aliendelea Mariamu maneno mengi sana kumsihi mama wa Mfalme Zumaridi. Wakati akiendelea kumsihi maneno hayo nilikuwa nikiona yakimuingia mama wa Mfalme Zumaridi. Wakati huo naendelea kuona jinsi utukufu ulivyokuwa ukiendelea kumtanda mama wa Mfalme Zumaridi na nguvu ya tofauti iliyokuwa inaendelea kushuka mbele, yani ndani naiona nguvu inashuka, natambulishwa kabisa kwamba hii ni nguvu inashuka ndani ya mama wa Mfalme Zumaridi. Basi watumishi wa Mungu na ndugu watazamaji, niliendelea kuangalia tukio lile lilivyokuwa likiendelea na Mariamu alivyokuwa akiendelea kuongea na mama wa Mfalme Zumaridi. Wakati huo watumishi wa Mungu, niliweza kuona malaika akishuka. Nilipaisha macho yangu juu. Wakati natazama kule juu ninaona malaika. Lakini wakati naendelea kuona, naendelea kutambulishwa sasa kwamba ni malaika mkubwa wa mbinguni anayeshuka kumtia nguvu mama wa Mfalme Zumaridi. Wakati huo naendelea kushangaa, niko kwenye maono lakini natambulishwa ni malaika mkubwa anayeshuka kuja kumtia nguvu mama wa Mfalme Zumaridi. Ndugu watazamaji, wakati naendelea kuangalia tukio lile, yule malaika alitua mpaka eneo lile tulilokuwepo. Wakati ametua yule malaika, nilichoweza kukiona watumishi wa Mungu, niliona kama amemuatamia mama wa Mfalme Zumaridi. Wakati anamuatamia, ndipo nilipoona nguvu kubwa iliyoweza kumuingia mama wa Mfalme Zumaridi. Ile nguvu ilimuingia watumishi wa Mungu ilikuwa na nguvu kubwa hadi na tetemeko. Lakini wakati huo naendelea kushangaa, ndipo nilipoweza kuona Mariamu Magdalena, Mamajusi pamoja na malaika mkubwa ambaye nilitambulishwa waliweza kutoweka eneo lile. Walivyoweza kutoweka eneo lile, ndugu watazamaji, niliona mama wa Mfalme Zumaridi amebadilika, yani amekuwa mnene, yani amekuwa na afya tofauti na ile ambayo niliweza kuishuhudia wakati ule wa kwanza, wakati anaongea na Mariamu. Basi watumishi wa Mungu, niliweza kutolewa sehemu ile. Nilivyoweza kutolewa sehemu ile, moja kwa moja Mungu Baba aliweza kunichukua na kunipeleka mpaka kwa watakatifu ambao Mfalme Zumaridi ameweza kuwashusha katika dunia yake. Moja kwa moja watumishi wa Mungu, nilivyofikishwa lile eneo la watakatifu, niliwakuta watakatifu katika hali ya kuomba, yani kwenye hali ya maombi wale watakatifu. Wakati natua kwenye lile eneo nikiwa mimi kama mimi, nilivyotua Maneno watumishi wa Mungu na ndugu watazamaji niliyoweza kuwasikia, kwanza kabisa niliweza kutambulishwa Meshaki, Shadraka na Abednego. Nikaweza kupata neema ya kuweza kusikia maneno haya. Maneno ambayo niliyoweza kuyasikia ni machache mbele ya watu hawa ambapo walivyokuwa wakizungumza. Walikuwa wakimuomba Mungu Baba, lakini kwa kutumia maneno haya ambayo niliweza kuyasikia, walikuwa wanasema kwamba E Bwana, E Bwana, E Bwana, E Mungu wetu, E Bwana, E Bwana, E Mungu wetu, twakuomba Baba utusikie. Tunakuomba Bwana wetu na Mungu wetu, mwili huu upumzishe sasa katika hali ya mateso. Wakati wanaongea maneno hayo, ndugu watazamaji, niliweza kutambulishwa maneno hayo. Walikuwa wanamuomba Mungu Baba kwamba aweze kuupumzisha mwili wa Mfalme Zumaridi ukiwa kule gerezani. Wakati wakiendelea kuongea maneno hayo, na yasikia wanayaongea kwa kurudia rudia kwamba E Bwana, E Bwana, E Mungu wetu, twakuomba upumzishe sasa mwili huu katika mateso. Yale maneno yalijirudia, naendelea kuyasikia yakijirudia, wakiendelea kuyasema. Wakati wakiendelea kuyasema maneno hayo, ndipo nilipoweza kupata neema ya kumuona Mungu Baba alishuka kwa kishindo kikubwa sana eneo lile. Alivyoshuka kwa kishindo kikubwa eneo lile, niliweza kusikia sauti ya Mungu Baba ikisema kwamba msije mkarudia tena kuniambia kwamba mwanangu anateseka. Mwanangu hateseki. Akawaambia kwamba leo hii ni nani atakayeweza kuniambia kwamba ni nani aliyeitenda kazi kama mwanangu Mfalme Zumaridi? Na ni nani ambaye anaweza kushuhudia kwamba aliweza kuitenda kazi kubwa kama ya Mfalme Zumaridi? Na leo hii mpo hapa kwa sababu ya nguvu ya mwanangu Mfalme Zumaridi. Ninawaonya msije mkasema wala mkarudia kutamka jambo la kwamba mwili huu unateseka. Mwili huu hauteseki. Mwili huu leo unatafuta nyinyi ili mkaweze kuonekana katika uso wa dunia. Ni nani kati yenu aliyeweza hata kumfanya mwanadamu akaweza kuishi tena na akaweza kuwepo katika uso wa dunia? Bali nyinyi niliwatumia na niliwapitisha katikati ya majaribu yangu mimi Mungu niliyoyaruhusu, lakini mlinizihaki, mlinitukana, na niliwapeleka katika mbingu yangu kwa neema yangu mimi Mungu. Lakini mlinizihaki na mlinitukana. Msije mkasubutu kuongea tena kwamba mwanangu mwili wake unateseka. Hapo alipo mwanangu, jemedali wangu, anatafuta nguvu ya kuweza nyinyi muweze kuonekana katika uso wa dunia. Ndugu watazamaji, Mungu Baba maneno haya alikuwa akiyaongea kwa ukubwa na kwa uzito sana, lakini bado akawaambia kwamba ni nani ambaye aliweza kuwaleta, aliweza kuwarudisha wanadamu ambao walikuwa wametoweka katika uso wa dunia, na leo wanadamu hao nimeweza kuwakutanisha na nyinyi ambao mlikuwa katika mbingu yangu, na leo mmefanyika kuishi na kuwa kitu kimoja na wanadamu ambao walikuwa wametoweka katika uso wa dunia. Mwanangu anatafuta nguvu ya kuweza sasa wanadamu wakaweze kuwaona katika macho yao, na ndiyo maana leo mwanangu anapitia haya anayopitia.
Mwanangu ateseki, mwanangu anatafuta ukuu wa kwenda kuionyesha dunia ya kwamba mimi ni Alfa na Omega katikati ya kifua chake. Basi watumishi wa Mungu na ndugu watazamaji, Mungu Baba alivyomaliza kuongea maneno hayo, aliweza kutoweka kwa ngurumo na radi na tetemeko liliweza kutetemesha jengo hilo. Wakati anatoweka, mimi moja kwa moja niliweza kutolewa eneo lile, lakini baada ya kutolewa eneo lile ndipo Mungu Baba aliponipeleka sehemu fulani ambayo sikuweza kuielewa. Niliweza kuona sasa jinsi Mfalme Zumaridi anavyotoka. Wakati ninaonyeshwa Mfalme Zumaridi anatoka, niliona anatoka na nguvu kubwa ambayo nilikuwa nikiona wakati Mfalme Zumaridi, ile nguvu nilionyeshwa ni kama ameishika. Yaani ni kama jitu fulani ambalo alikuwa ameweza kulishika, lakini wakati ninamuona anakuja, ndipo nilipoweza kusikia sauti ya Mungu Baba ikisema, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo mwanangu sasa ametoka. Basi wakati namuona Mfalme Zumaridi na ile nguvu, lakini ile nguvu wakati ameishika anakuja sasa. Mungu Baba anasema ndivyo ilivyo mwanangu sasa anatoka. Ile nguvu, ndugu watazamaji, ilikuwa paka Mfalme Zumaridi ameishika, lakini unamuona mtu ambaye ni kama amebeba kitu kikubwa. Yani sijui nisimlieje, yani kwamba yani ni kikubwa ambacho yani mtu ambaye ana uwezo wa kushika kitu kikubwa lakini kikawa na uzito mkubwa kibinadamu zaidi, kwamba mtu ambaye yani kuna kitu kikubwa umekibeba lakini ni kizito mpaka yani wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba umebeba kitu kizito kikubwa sana. Ndivyo nilivyoweza kumuona Mfalme Zumaridi. Baada ya hapo, watumishi wa Mungu, niliweza kutoka kwenye eneo lile na nikajikuta nimerudi mwilini, nikaweza kusujudu pale kitandani na kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa kile ambacho aliweza kunionyesha. Asanteni ndugu watazamaji na ndugu mtangazaji, ubarikiwe na babangu Mfalme Zumaridi. Amina.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.